Nawashukuru Watanzania wenzangu kwa kunichagua kwa kura nyingi, mimi pamoja na makamu wa rais pamoja na wabunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi kuongoza nchi yetu kwa miaka 5 ijayo. Nawahakikishia tumepokea dhamana hii kwa unyenyekevu mkubwa sana. Tunatambua wajibu na deni kubwa la kutekeleza ahadi tulizozitoa kwa Watanzania.
Nchi yote duniani ikishatoka ikipata uhuru, ikishapita miaka 50, tunasema ni lazima nchi hiyo ifikie wakati wa kuweza kujipambanua na kujielewa kwamba inataka kufika wapi na imekwama wapi. Lakini kazi hii si tu ya kisera, kazi hii itaongozwa na kiongozi ambaye anachaguliwa na watu, kwamba yeye sasa ndo anatakiwa abebe maoni na maudhui ya walio wengi. Kwa Rais Magufuli amethubutu katika hili.
Niwahakikishie tu wananchi kuwa mambo tuliyoyaahidi tutayatekeleza kweli kweli. Sikusudii kurejea mambo yote niliyoyaahidi katika hotuba yangu hii ya leo, lakini nataka niwatoe wasiwasi kabisa wananchi wote kwamba tuliyoyaahidi tumeahidi na ahadi ni deni. Nataka wananchi mtuamini kuwa sikutoa ahadi hii ili nipigiwe kura ya kuwa rais, bali niliwaahidi kwa lengo la kuwatumikia na kuwafanyia kazi, na hicho ndicho nitakachofanya.
Watu wanataharuki na Rais Magufuli, kwamba watu wanataharuki kwake ni kwamba ni mtu ambaye Kiswahili tunasema Mheshimiwa Rais hapendi longolongo. Yaani hapendi longolongo. Akikwambia bwana hiki sitaki, na kweli anamaanisha. Anahitaji umwambie kitu kilicho sahihi. Alafu kitu kingine, hapendi sifa ambazo hazina matukio. Yaani Mheshimiwa Rais anapenda umsifie, sio kwamba umsifie uishi kwa miguu yake, jisifie na yeye kwamba nimejifunza kitu gani kutoka kwako. Hiki nilikiona. Siongelei kitu kwa sababu kwamba sasa hivi ni rais. Namuongelea kipindi akiwa mgombea. Akiwa mgombea Mheshimiwa Magufuli alikuwa akisema, akiuliza swali, jamani nini, anaweza akaita hata viongozi wa serikali, wanampa majibu ambayo anaambia, lakini mimi nikiwa rais haya majibu sitayavumilia. Kwa hiyo anabadilika. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho tukiangalia kwenye paji la uso. Unajua sisi watangazaji, waandishi wa habari, unaweza kuona unayemhoji anakuambia ukweli, anakudanganya. Kwenye paji la uso anabadilika, muda mwingine anaweza akajibu, lakini anaangalia, je, ilikuwa ni sahihi, anashuka.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ni mtu mpole, na ili amelisema mwenyewe, ukali unabidi ulazimike kwenye mambo ya mageuzi ya nchi, kuchagiza mabadiliko, kusimamia, kutaka matokeo yapatikane kwa wakati. Kwa kweli inabidi awe mkali.
Uwajibikaji wake umekuwa ni kielelezo kwa watu waliomchagua na watu wanaomuona nje ya Tanzania pia. Imekuwa ni sifa kwa taifa kuwa na kiongozi wa juu kabisa ambaye anaonyesha dhana ya uwajibikaji. Kwa umaarufu umetengenezwa na misingi ambayo ameisimamia yeye mwenyewe, ambayo ndio misingi ya uongozi. Kwa maana amekuwa na nidhamu, maarifa, jitihada na uvumilivu katika kazi.
Serikali nitakayoiunda nataka iwe inawahudumia wananchi kwa haraka na sio kuwasumbua sumbua na kuwazungusha. Natoa rai kwa watumishi wa serikali, hasa ambao ni wazembe na wavivu, wajiandae.
Tukilizungumzia swala la uwajibikaji katika awamu hii ya tano ya Rais Magufuli, uwajibikaji umekuwa kwa asilimia kubwa. Kwanza, watendaji kujitambua kwamba wao wanawajibika kufanya nini, na pili, kujali kwamba anajali nini anachokifanya. Tatu, kuzingatia sheria, taratibu na kanuni, kwamba anapozingatia sheria, taratibu na kanuni ni rahisi kumhudumia yule kama ni mteja kwa urahisi zaidi Kwamba ni nini anahitaji na nini aweze kumsaidia.
Ni mtu ambaye anataka matokeo, ni mtu ambaye anaamini hauwezi ukapata matokeo bila kumwezesha huyu mtu. Ni mtu ambaye anaamini katika weledi, professionalism. Kwa hiyo hivyo vitatu vyote mimi naweza nikasema ndio kitu kinachosababisha kwamba aendelee na ile momentum na ile nguvu, ile kasi ile ile aliyoanza nayo. Unaona kwamba umeharibu, umeharibu. Hakuna haja tena ya kukueleza kwingine, kwa sababu ana hakika hutafikia hayo matokeo anayotaka. Yeye anataka matokeo, anajua hutafikia, kwa nini akuache pale?
Kwa ujumla sekta zote amejaribu kuzisimamia kwa uadilifu mkubwa, kwa sababu kila mmoja wake katika sehemu yake ya kazi anawajibika kwa uwezo wake wote, na inawezekana kwamba labda ni kwa sababu ya hofu kwamba akifanya tofauti anaogopa kutumbuliwa.
Kwa hiyo hii peke yake ndio inawafanya sasa wale wote ambao walikuwa kidogo ni wavivu wa kwenda kwa wananchi, ila wepesi wa kwenda nje, na wao sasa kukumbuka kwamba kazi kumbe ipo kwa wananchi, sio kule nje tukokuwa tunaenda.
Kuhusu swala la ujenzi wa viwanda, serikali ya awamu ya tano itaweka mkazo mkubwa katika ujenzi wa viwanda. Natambua kwamba sekta binafsi ndiyo muhimili mkubwa wa kujenga uchumi wa viwanda. Hatuna njia nyingine kama kweli tunataka kujenga msingi wa uchumi endelevu katika nchi yetu utakaopaisha uchumi na maisha ya watu wetu. Dira ya maendeleo ya mwaka 2020 inatutaka tuwe nchi ya watu wenye kipato cha kati.
Serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Magufuli kiukweli tunaipongeza sana, kwa sababu viwanda vingi vilikufa kukiwemo hiki hapa. Kilikuwa hakifanyi kazi vizuri. Kwa sasa hivi kimeamka tena, kinaanza kazi vizuri. Kwa hiyo tunasema kwamba Mheshimiwa Magufuli aendelee na mfumo huu huu wa kuzidi kuamsha viwanda, vijana tuzidi kufanya kazi, tutajituma zaidi.
Nimemaliza form 4 2015. Baada ya kumaliza nikaa nipo mtahani kwa muda mrefu. Nilipokaa kwa mtahani, nilikuwa na vijana wenzangu wakawa nafanya kazi humu, wakanishauri nije, na kweli nikaja humu ndani. Mpaka sasa nafanya kazi tokea 2016. Nimeanza kufanya kazi humu, naweza kumsaidia mama yangu nyumbani Dar es Salaam, na mpaka matokeo yake sasa nimeoa kwa ajili ya humu ndani ya kazi ya hii hela humu ndani.
Unajua serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, yani wameweka msisitizo mkubwa sana wa kwamba ili nchi iweze kusonga mbele lazima viwanda vifanye kazi, na sisi tunaunga mkono 100%. Leo shughuli za ujenzi wa vivuko na meli zinafanyika kati ya Mwanza ambayo ndio sema headquarter au ndio tulipoanzia, lakini pia tumepata eneo Kigamboni kubwa zuri, tumeanzisha kiwanda kipya Songoro Marine Dar es Salaam branch, lakini pia tuna branch Kyela.
Serikali itahakikisha kwamba madini na maliasili zetu zinatumika kwa manufaa ya taifa letu kwa kusimamia sheria na taratibu zilizopo.
Amefuta leseni za mabepari hao matajiri wa madini. Mtu yuko Dar es Salaam ana ndugu yake huku kanda ya Ziwa, wanajuana, anamkatia leseni 5, nyinyi hamgusi. Lakini leo nenda ukizunguka kanda ya Ziwa kote huku maeneo ya Bariadi, Mara, kila mahali utaona kuna manyumba yanajengwa msauzi za heshima, watu wanafanya kazi ya madini. Zile claim zote mine zile zilikuwa zimeshikiliwa sasa zimefutwa. Yaani mimi na wewe tukipatana tunashika sururu. Maana yake ni kwamba chote ni chetu, tutagawana.
Kile kuna utofauti wa kipindi kile na sasa hivi. Kulingana na kipindi kile kulikuwa hamna ukuta, taratibu zilikuwa bado haziko vizuri na sasa hivi. Taratibu labda za kipindi kile kulikuwa ni kuna mambo mengi yanaendelea, maana yani walikuwa tu wako kama kwenye eneo wanaloongozwa kwa mfumo fulani, maana yani kulikuwa kuna mwingiliano wa watu tofauti tofauti.
Yaani kama kulikuwa kuna wahalifu, yaani watu walikuwa wakifanya matukio baadhi nje, wengine wanaona labda hii ndio sehemu ya kukimbilia, lakini sasa hivi kulingana na ile geti watu wanaingia kwa taratibu za kutambulika, vitambulisho. Ndio.
Kwenye sekta ya madini hakuna mtu ambaye angeweza kuamini kwamba tungeweza kuingia huo na ile tu kujadiliana na kampuni kubwa kama Barrick, kuiita ikaja mezani, tukajadili, tukajenga hoja zetu na tukapata tulichokitaka. Hakuna nchi katika nchi zinazoendelea ingefikiria kwamba una kiongozi katika Afrika angeweza kuwa na uthubutu, msimamo, lakini na kusimamia anachokiamini katika eneo kubwa kama hilo.
Tunataka magari yawe yanatoka Kampala, Uganda, au yatoke South Sudani, yapite Kampala, yapite Jinja, yapite wapi, yapite mpaka hapa Kibaoni, yaende mpaka Tunduma, yaende Zambia, yaende mpaka Afrika ya Kusini. Ili mchele wa hapa unaolimwa, mpunga wa hapa ukaliwe Afrika ya Kusini. Ili mahindi ya hapa yakaliwe Afrika Kusini. Ili miwa ya hapa, madereva wanapoendesha yale magari wawe huku wanaburudika na miwa, wanakula polepole ili mradi wasipate ajali.
Lakini una Tanzania ambayo inajenga reli yake ya kisasa. Hii reli tunayojenga hii ni mradi mkubwa kuliko yote kwa sasa Afrika kwenye upande wa ujenzi wa reli. Tunatumia trilioni 7 fedha ya ndani. Unazungumzia rais ambaye ameamua na anatekeleza mradi mkubwa kama wa Rufiji, megawati 2115, zaidi ya trilioni 6.5 tutazitumia kwenye huu mradi.
Lakini pia tutahakikishia umiliki wa ardhi na kuwaondolea usumbufu wa wao kuondolewa kwenye ardhi zao kupisha wawekezaji. Lakini tutahakikisha kwamba migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji tunaitatua na kuikomesha kwa kuhakikisha kuwa vyanzo vya misingi vya migogoro hiyo tunaviondoa haraka.
Mheshimiwa Rais, wananchi wa Inyonga wamenituma, kikubwa wanasema wanakushukuru. Mheshimiwa Rais, ilani yote imetekelezwa katika jimbo la Inyonga. Kilichokuwa kimebaki ni ardhi. Na leo nimshukuru sana Mheshimiwa Lukuvi baada ya wewe kutoa maelekezo kuunda ile kamati. Mheshimiwa Rais, hata mimi kijiji nilichozaliwa nilikuwa niko hifadhi, lakini leo sasa na mimi niko katika kijiji. Nilikuwa namwambia Mheshimiwa Kigwangalla kwamba asije kwangu, lakini leo sasa yuko huru kuja, kwa sababu angekuja na watu wa TFS wangetupiga. Lakini sasa ndugu zangu Wanakatavi, tuko huru, hatuko hifadhi tena. Na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi nimeongea naye sana, sasa atatuma timu itakuja. Matatizo yote ya ardhi, ndugu zangu, hebu tulizeni ball, yanaisha.
Tuliahidi kuhusu kutoa elimu bure. Vijana wetu wanasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tunapanga zaidi ya bilioni 23.865 zinatolewa kila mwezi ili watoto wetu wasome kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bila kulipa ada.
Tulikuwa tunapata shida sana, kama kwenye dawati moja tunakaa watu wanne au watano. Ametusaidia sana, maanake tulikuwa tunakaa chini tunachafuka, hatuwezi kusoma vizuri, tunakaa tukikaa ubaoni, kila mtu anagombana na mwenzake, akija anasema huyu amewahi, huyu amewahi. Ametusaidia sana, maanake kila katika dawati anakaa mtu watatu au wawili au wanne.
Yaani tunategemewa sana si watoto. Tunaweza kama rais, mabalozi, na yeye amefuatilia vizuri kuhusu elimu na akatoa elimu bure, akatoa michango ya kujenga shule, akatoa madawati. Hicho ambacho naona rais amefuatilia vizuri sana.
Wazazi wangu walikuwa hawana uwezo wa kuninunulia sare za shule, pia kunilipia ada na michango mingine kama ya walinzi na rimu. Lakini baada ya elimu bure nilifurahi sana, maana nilijua kabisa nitaweza kwenda shule na kufanikiwa katika malengo yangu.
Tutakamilisha miradi iliyokwisha anza na kuanzisha miradi mipya mikubwa na midogo ya maji kutoka katika mito, maziwa, vyanzo vingine mbalimbali ambavyo vitakuwa na vya uhakika, Vya maji ikiwa ni pamoja na kuvuna maji ya mvua. Tunataka tuwatue akina mama ndoo kichwani.
Kabla ya huu mradi wa maji kutufikia, tulikuwa tunahangaika sana. Tulikuwa tunachota visimani, tunatoka saa 10 za usiku kwa ajili ya kuwahi maji. Kulikuwa bomba moja tulilokuwa tunahangaikia, tunakuta foleni, watu tulikuwa tunapigana kweli. Tunarudi saa 2, saa 3. Kwa hiyo kwa sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais na serikali kuu kutuletea huu mradi wa maji. Tumebaki tunachota maji kwa raha muda wote unaotaka kwenda kuja kuchota maji unakuja kuchota. Unaamka asubuhi unawahi kwenye shughuli zako, unarudi shambani unachota maji bila msongamano wowote ule. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kuu kwa kutuletea huu mradi wa maji pamoja na mheshimiwa wetu Rais ndugu Mheshimiwa Magufuli. Tunamshukuru kwa kutuletea huu mradi wa maji. Tumebaki tunachota maji kwa raha, hatuhangaiki wala hatupigani.
Tuliahidi kwamba tutaanza kudumisha na kuimarisha huduma za afya. Tumeongeza bajeti kuanzia mwaka 2015 kutoka bilioni 31 tulizokuwa tunatenga mpaka bilioni 270 kwa mwaka. Na ndiyo maana vituo vya afya vimejengwa vingi zaidi ya vituo 352. Na hospitali za wilaya tumeanza kuzijenga zaidi ya hospitali 69.
Pia mimi nimefurahishwa na huduma zinavyotolewa kwa sababu watoto wangu walikuwa wanaumwa, wamepata huduma ya damu ambayo kipindi cha nyuma tulikuwa naenda mpaka wilayani, lakini sasa hivi tunaipata hapa hapa. Ni huduma nzuri tunayopata mpaka sasa hivi watoto wangu wanaendelea vizuri, wamepata huduma. Ni jambo la kumshukuru kiongozi wetu Rais Magufuli, ameweza kusaidia, huduma zinatolewa hapa moja kwa moja pasipo kwenda wilayani, tunazipata moja kwa moja.
Mimi nafikiri kwa Afrika kuna kitu kingine kabisa tofauti na wanachokiona wazungu wa Afrika sasa, ambao wengi wapo katika nchi zenye rasilimali za kutosha, lakini bado ni maskini. Leo hii wanasema Tanzania imewezaje kutumia fedha zake, rasilimali zake, inajenga reli ya kisasa, inajenga miradi ya umeme, inaboresha afya, inaboresha elimu. Tanzania inafanya nini? Kwa hiyo kwa upande wa nikitathmini nchi za ulimwengu wa tatu, Rais Magufuli anatoa somo kubwa sana kwamba kumbe tunaweza kutumia rasilimali zetu.
Kulingana na kwamba serikali yetu inahimiza zaidi uchumi wa viwanda, nilikuwa nawaomba kama wanafunzi tuweze kujitahidi sana kusoma ili tuweze kumsapoti zaidi katika swala la viwanda, kwa sababu sisi ndio tunategemewa kwa ajili ya kuja kuajiriwa katika hivyo viwanda na kuviendeleza zaidi. Lakini bila kusoma, hata hivyo viwanda ambavyo wanavyoanzisha sasa hivi, kwa baadaye endapo hatutasoma sisi kwa bidii, vitakosa watu ambao wataweza kuviendesha.
Haya yote yanayofanywa na serikali yetu na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hatutakiwi tu kuyatizama kama habari, hapana. Inatakiwa tuyashiriki haya na kuyatenda. Kwa nini? Pale tunapoona kuna shughuli, kuna miradi inaendeshwa ambayo kwa namna yoyote ile ni ya kwetu sisi, sio ya mtu mwingine, tujiandae sasa kuleta tija katika hayo machache.